Furahi kuwakaribisha wananchi wote katika banda letu katika maonyesho haya ya madini, na katika hii section tunafanya ukaguzi wa afya au uchunguzi wa afya, ambapo Geita Gold Mine kwa mwaka huu wa 2024 imeshirikiana na ICAP ambalo ni shirika lililopo sio Geita peke yake, lakini Tanzania na ulimwenguni, likijikita katika masuala ya afya. Na katika tunu yetu ya mashirikiano tumeshirikiana na ICAP ili kuweza kuwafikia wananchi zaidi na kuwapa huduma ya afya. Kwa hiyo kwa mwaka huu tunalenga kupeleka huduma yetu ya afya katika uchunguzi wa afya ya kina baba, kwa maana kupima tezi dume, afya ya kina mama, kuangalia changamoto ya saratani ya matiti, lakini vile vile magonjwa yasiyoambukizwa. Tunafahamu sasa hivi wingi wa ongezeko hili ni mkubwa sana, na vile vile pale ambapo uchunguzi unafanyika na mtu agundulika na shida mapema, tiba stahiki zinaleta tija. Kwa hiyo katika mashirikiano haya tunawakaribisha wananchi, kwani matibabu ni bure, yanaanza asubuhi mpaka jioni.
Sisi shirika la ICAP huwa tunapata ufadhili kutoka kwa hisani ya shirika la Marekani la PEPFAR na CDC. Tunatoa huduma za upimaji za ukimwi, tunatoa huduma za kukinga watu wana TB, pia tuna huduma nyingine tunazotoa za tohara kinga kwa wanaume. Pia kuna mabinti walika jamii ambao tunawachukua, tunaweza kuwawezesha kibiashara ili kuweza kujikinga na tabia ambazo ziko hatarishi za kuweza kuwafanya wapate maambukizi ya VVU. Lakini pia tukiwepo hapo katika hizi huduma zetu huwa tunazitoa kwenye vituo na pia kwenye jamii, na kama mnaona hapa pembeni yangu kuna gari, pia kuna gari kwa ajili ya kufanya hizo huduma za upimaji, lakini pia kuna gari la tohara huwa ambayo inaenda kwenye jamii kuweza kuwafikia watu. Huduma zetu haziishii tu hospitalini, zinafika kwenye jamii na tunatumia watu wa kwenye jamii hiyo hiyo ambao wapo, ambao wako kwenye hali hizo hizo, wanaweza kufikia wenzao waweze kuja kupata huduma.
Maonyesho haya kutoa huduma tofauti tofauti kama alivyotangulia kusema, na huduma ambazo zinatolewa hapa kwa ushirikiano wa Geita Gold Mine ni pamoja na huduma za upimaji wa maambukizi ya virusi vya ukimwi. So kwa takwimu ambazo tuko nazo mpaka sasa tangia tumeanza, tumeweza kuwapokea watu takriban 375 ambao wameweza kuchunguzwa kama wana sifa za kupima virusi vya ukimwi, na katika hao 375 tumeweza kuona wateja around 277 wameweza kuwa na sifa za kupima na wameweza kupatiwa huduma ya upimaji wa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini katika hao tumeweza kuwabaini wateja watatu ambao wameweza kukutwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini pia kuunganishwa kwenye huduma ya tiba na matunzo, yani care and treatment. Lakini sambamba na hilo, kwa wale ambao tumewapa huduma za upimaji na wamekuwa ni HIV negative, ina maana tunajikita zaidi kwenye kuwapa huduma ya kinga ili wasiweze kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na katika hao wateja 57 mpaka sasa tumeweza kuwaunganisha kwenye huduma ya dawa kinga, ambapo watakuwa wanaendelea kupata huduma ya dawa kinga kutokea hapa, lakini follow up visits zitakuwa zikiendelea katika vituo vyetu vya kutolea huduma katika mkoa wetu wa Geita.